Mtazamaji, nakukaribisha katika kipindi chetu pendwa cha Kazi Salama Maisha Salama. Leo tunaangazia maadhimisho ya siku ya usalama na afya mahali pa kazi duniani kwa mwaka wa 2021. Mtazamaji, tarehe 28 ya mwezi Aprili kila mwaka hutambulika kimataifa kama siku ya usalama na afya mahali pa kazi, ambapo Tanzania huungana na mataifa mengine duniani kuiadhimisha siku hii. Lengo kubwa la maadhimisho haya huwa ni kuendeleza kampeni za kuhamasisha uwepo wa mazingira salama na yenye kulinda afya za watu katika sehemu za kazi. Kwa hapa nchini, maadhimisho haya yamekuwa yakiratibiwa na serikali kupitia taasisi yake ya OSHA kwa kushirikiana na wadau wa utatu, yaani shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA na chama cha waajiri Tanzania ATE pamoja na shirika la kazi duniani ILO. Kwa mwaka huu maadhimisho yalifanyika kitaifa mkoani Mwanza, ambapo shughuli mbalimbali zilifanyika kama sehemu ya kampeni ya uhamasishaji wa masuala ya usalama na afya mahali pa kazi. Miongoni mwa mambo yaliyofanyika ni pamoja na mafunzo ya usalama na afya mahali pa kazi miongoni mwa wajasiriamali wadogo wadogo, wakiwemo wachimbaji madini, mamalishe na wafanyabiashara ndogo ndogo. Aidha, kulikuwa na maonesho ya usalama na afya pamoja na utoaji tuzo kwa wamiliki wa sehemu za kazi zinazotekeleza ipasavyo sheria namba 5 ya afya na usalama mahali pa kazi ile ya mwaka 2003, ambazo tuzo hizo zilitolewa katika siku ya kilele ambapo waajiri na wafanyakazi walijumuika pamoja na mgeni rasmi kufanya tathmini ya hali ya usalama na afya nchini. Na kusihi ambatana nami hadi jijini Mwanza ili kutazama mambo mbalimbali yaliyojiri katika maadhimisho hayo. Mtazamaji, unaweza ukawa unajiuliza ni kwa nini maadhimisho na kampeni hii ya uhamasishaji inafanyika mkoani Mwanza pamoja na mikoa ya kanda ya Ziwa kwa ujumla. Ni kutokana na ukweli kwamba Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla kuna shughuli nyingi na muhimu sana kiuchumi, ikiwemo uvuvi, uchimbaji madini, kilimo, viwanda pamoja na biashara. Ndipo hapa ambapo OSHA ikaona ni wakati mwafaka kuendesha kampeni maalum ya kuhamasisha uzingatiaji wa kanuni za usalama na afya mahali pa kazi ili kulinda nguvu kazi na mali za wawekezaji na hivyo kuleta tija katika uendeshaji wa shughuli tajwa. Mtazamaji, mji wa Mwanza ulianzishwa mwaka 1892 kama kituo cha utawala na biashara ili kudhibiti uzalishaji hasa wa maeneo ya pamba katika eneo la Ziwa Victoria. Mwaka 1978 Mwanza ilipata hadhi ya manispaa kulingana na muundo wa serikali za mitaa ulioanzishwa mwaka 1972. Na mwaka 2000 Mwanza iliendelezwa zaidi kuwa na hadhi ya jiji, na hili ndilo jiji la pili baada ya jiji la Dar es Salaam. Mji wa Mwanza upo katika mwambao wa kusini mwa Ziwa Victoria, kaskazini magharibi mwa Tanzania, ukiwa na eneo la kilomita za mraba 256.45, ambapo jumla ya kilomita za mraba 184.90 ni ardhi kavu na eneo jingine limefunikwa na maji. Kwa mujibu wa sensa ya taifa ya mwaka 2012, idadi ya watu katika jiji hili ilikuwa ni 363,452. Idadi hiyo ilikadiriwa kufika watu 459,565 ifikapo mwaka 2016. Timu ya watayarishaji wa kipindi hiki ilipata wasaa wa kutembelea viunga vya jiji la Mwanza mara baada ya kuwasili jijini hapo kwa lengo la kushiriki maadhimisho ya siku ya usalama na afya mahali pa kazi. Katika matembezi yao wakakutana na ndugu Maalim Hussein ambaye hufanya shughuli zake katika soko la samaki la Kirumba Mwaloni, ambaye hapa anaelezea kinachoendelea katika soko hilo.
Katika hili soko kuna visiwa mbalimbali vinavyoweza kuvua samaki, aidha dagaa au samaki kama hao nao kuambia wako wakavu na nini. Na hivyo visiwa ni vikubwa kama visiwa vya Ukerewe, Ghana, Siza, Gurubi na visiwa vya Bukoba. Hivyo visiwa vinaishi jamii kama sisi. Kuna mashule, kuna mahospitali na kuna bidhaa kama hizi mnazoziona, huduma kama hizi wanapelekewa kule.
Yaani maisha yao wao ni maisha kama sisi tulivyo huku, ni kisiwani, lakini maisha yao wengi wafanyakazi wa kule wategemea uvuvi, na wanapoleta dagaa na mwingine wanachukua bidhaa za dukani wanapeleka kule, wengine wanachukua simenti wanapeleka kule.
Hilo ndio jiji la Mwanza maarufu kama Rock City, ambako kamati ya maandalizi ya maadhimisho ya siku ya usalama na afya mahali pa kazi duniani iliona ni vema maadhimisho yakafanyika kwa mwaka huu, ambapo kampeni ya uhamasishaji masuala ya usalama na afya mahali pa kazi ilifanyika kupitia utekelezaji wa shughuli mbalimbali yakiwemo mafunzo na maonesho ya usalama na afya mahali pa kazi. Kampeni ya maadhimisho ilianza na mafunzo kwa makundi tajwa ambayo yalitolewa katika mkoa wa Mara, Geita na Mwanza. Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia kazi, vijana na ajira, Patrobas Katambi alipata fursa ya kushuhudia moja ya darasa la mafunzo hayo kwa wajasiriamali wadogo ambalo lilitolewa katika uwanja wa Nyamagana, na hapa anaelezea umuhimu wa mafunzo hayo.
Tumetoa mafunzo kwa wajasiriamali zaidi ya 600 katika masuala yote ya usalama mahala pa kazi, madhara yaliyopo, kwa mfano wanaoshughulika na makemikali, wanaoshughulika na masuala ya kibiolojia, kwa maana ya changamoto za kibiolojia zilizopo huko kwenye maeneo ya vumbi, kwenye maeneo ambayo yana changamoto za kiergonomia, kwenye maeneo ya kazi. Haya yote mmeyaona, lakini namna gani ambavyo taasisi zote na waajiri na mashirika ya umma na ya serikali yanawajibika katika kuhakikisha wafanyakazi wao wanakuwa salama. Kwa hiyo ndio focal point ambayo wananchi wangependa kusikia kwamba kumbe wewe mfanyakazi una haki ya kulindwa na mwajiri wako kutokupata madhara ya kazi. Ujue kwanza hiyo ni haki yako ya msingi. Lakini pili, kuna ukaguzi unaofanywa na OSHA katika kuangalia yule mwajiri ambaye hawezi kutekeleza au kufanya compliance ya sheria hiyo, na akikutwa kama amefanya kosa hilo, sheria inaelekeza kuna adhabu na kuna hatua za kuchukua. Lakini elimu imeendelea kuwa ikitolewa kwenye hayo maeneo. Na tatu ni kwamba katika mazingira hayo sasa, nani ni wadau na washiriki muhimu kwenye mazingira ya masuala ya usalama na afya mahala pa kazi, mazingira rafiki na wezeshi ya kuwafanya wafanyakazi wawe na afya njema, wafanye kazi kwa bidii kwa kipindi chote, kuangalia madhara yanayoonekana na yasiyoonekana, madhara tarajiwa na yasiyotarajiwa, ndio wajibu wa OSHA. Na ndio maana maadhimisho haya yote ni wizara inayohusika ya kazi, ajira na watu wenye ulemavu, lakini zaidi ni hapo kwenye eneo la usalama mahala pa kazi.
Aidha, baadhi ya washiriki nao walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na mafunzo waliyoyapata.
Tumejifunza mengi. Cha kwanza ni afya ya mfanyakazi anapokuwa eneo lake la kazini, kwamba kuepusha workload kwa mfanyakazi, pia wanatakiwa wapeane shifts, like sio kila siku anafanya kazi moja. Na pia tulijifunza kuhusiana na first aid, huduma ya kwanza kwenye eneo la kazi. Kama mfanyakazi mwenzio anakuwa amepata maybe let's say ni injuries ama amepata madhara fulani, una uwezo wa kumhudumia. Yeah. Kiufupi ni kwamba nimejifunza vitu vingi na vingi vina apply sana kwenye mazingira yangu ya kazi. Kwa hiyo nawashukuru with due respect OSHA Authority. Thank you.
Mbali na mafunzo hayo, maadhimisho yalipambwa na maonesho ya usalama na afya mahali pa kazi yaliyowakutanisha wadau kutoka sekta mbalimbali zikiwemo sekta za madini, kilimo, usafirishaji, nishati, hifadhi kwa jamii, biashara pamoja na taasisi mbalimbali za serikali.
Mfumo kama huu, kwanza kabisa unapoteza umeme. Pili, inampa shida fundi kutafuta tatizo. Tatu, anaweza akapoteza production kwa sababu fundi lazima azime umeme wote ili aweze kupata tatizo liko wapi. Tofauti ukikompea na mfumo huu, fundi atazima ile eneo ambalo lina tatizo, alafu na wengine wataendelea kufanya kazi na production itaendelea. Kwa hiyo tulifanikiwa kumbadilisha huyu mteja akaja katika sistimu hii ambayo ni salama.
Sasa mahusiano ya kiti pamoja na deski yako unayotumia pia yanatakiwa kuendana na mwili wako, na tumeweka mbele screen kwa maana kwamba watu wengi wanaofanya kazi za ofisi, kompyuta ni miongoni mwa kifaa ambacho kinatumika. Screen yako unayotumia inatakiwa kuwa katika mstari mnyoofu, Na uso wako ambao tunaamini muda wote utakuwa na face screen wakati unafanya kazi, huku mgongo ambao umeegemea kwenye kiti. Tulio wengi huwa wana tabia ya kufanya kazi wakiwa wameinamisha mgongo. Kufanya hivi kuna kupa shida kwenye uti wa mgongo.
Maonesho haya yalizinduliwa rasmi Aprili 26 na Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ajira, Patrobas Katambi, ambapo washiriki mbalimbali walipata fursa ya kuonesha na kuelezea mifumo mbalimbali inayotumika kuwalinda wafanyakazi wao dhidi ya magonjwa, ajali na majanga mbalimbali ambayo yanatokea katika maeneo ya kazi. Maadhimisho haya yalifika kilele chake Aprili 28, ambapo wafanyakazi kutoka katika maeneo mbalimbali ya nchi walijumuika na mgeni rasmi Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, katika tafakari ya pamoja juu ya hali ya usalama na afya mahali pa kazi nchini, pamoja na kuwakumbuka wafanyakazi walioumia ama kupoteza maisha wakiwa wanatekeleza majukumu yao. Katika hotuba yake ya siku hii, Mheshimiwa Jenista Mhagama aliwataka waajiri kuwekeza katika mifumo madhubuti ya kuwalinda wafanyakazi dhidi ya magonjwa, ajali na majanga mbalimbali ukiwemo ugonjwa wa korona.
Siku ya usalama na afya mahala pa kazi duniani kwa mwaka huu wa 2021 imezingatia sana sana kuweka msisitizo katika vipengele vya mfumo wa usalama na afya mahala pa kazi kama ilivyoainishwa katika mkataba wa usalama na afya kazini wa Shirika la Kazi Duniani namba 187. Mkataba huu ndio unaotiliwa mkazo na hasa kipindi hiki sasa ambacho tumekuwa na ugonjwa wa korona. Serikali kwa kushirikiana na wadau kama vile waajiri, mmewaona wamewakilishwa hapa, wafanyakazi mmewaona wamewakilishwa hapa, na shirika la kazi ulimwenguni, tumeanzisha mazungumzo ili kuhakikisha tunakuza ufahamu wa haya masuala ya usalama kazini, afya kazini na umuhimu wa kuunda na kusimika mifumo imara ambayo italinda usalama na afya mahala pa kazi, ikiwemo kupunguza athari na maambukizi ya ugonjwa wa korona katika maeneo ya kazi. Kwa hali hiyo, kwa mwaka huu tunapoadhimisha siku hii, mmeona kauli mbiu duniani kote inalenga kuweka utayari na kupambana na majanga yanayoweza kujitokeza kama ilivyokuwa kwa COVID-19, kama ilivyokuwa kwa corona. Na kauli mbiu imejieleza: tarajia, jiandae na pambana na majanga, wekeza sasa katika mifumo imara ya usalama na afya mahala pa kazi. Kwa hiyo kikubwa hapa tunachokumbushwa ni kuweka utayari. Waajiri waweke utayari, wafanyakazi wawe na utayari. Kunapotokea janga lolote tuwe na utayari, na hatuwezi kuwa na utayari kama hatutasimika mifumo inayokwenda sambamba na mikakati tulionayo ndani ya taifa. Sisi kama taifa tunayo mikakati tulionayo, lakini tukazingatia mazingira wezeshi ambayo yataandaliwa kuzingatia mikakati tulionayo, na mwisho wa siku tutatengeneza haki na wajibu wa kila mmoja wetu, awe ni mfanyakazi awe ni mwajiri, kuhakikisha mazingira salama ya kazi na kuzuia ajali, ikiwemo magonjwa haya ya mlipuko na magonjwa yanayoweza kuambukiza yanatokomezwa kwa haraka sana.
Wakati akimkaribisha mgeni rasmi katika hafla ya kilele cha maadhimisho, Kaimu Mtendaji Mkuu wa OSHA Bi Khadija Mwenda alielezea jinsi OSHA ilivyoshirikiana na wadau wake wa utatu katika kufanya maandalizi ya maadhimisho ya mwaka huu.
Kiukweli kabisa naomba niseme kwamba kazi iliyofanyika ni kubwa ya kufanya maandalizi, commitment ilikuwa kubwa na wadau wamejitokeza wa kutosha. Hii inaonyesha kwamba tayari kunakuwa na hamasa kubwa katika masuala ya usalama na afya. Labda tutajiuliza tu kwamba kwa nini kuna siku ya usalama na afya duniani? Kwa sababu hii sio kama tunaifanya sisi kama Tanzania. Dunia nzima siku ya leo wana Adhimisha siku hii kama sehemu ya kuwakumbuka watu ambao wafanyakazi ambao waliumia, walipata ulemavu, wamepata magonjwa au kupoteza maisha wakiwa katika shughuli zao za kazi. Kwa hiyo mtaona umuhimu wa hii siku katika ulimwengu wa kazi. Lakini ilipofika mwaka 2003 Shirika la Kazi Duniani likaungana na hivyo vyama kuadhimisha siku hii. Na mwaka uliofuata, mwaka 2004, shirika hilo la kazi likaona hakuna haja ya kukaa kuchoma, kuwasha mishumaa, kuweka maua, kulia, kukumbuka watu waliopoteza maisha. Wakasema basi tubadilishe maudhui ya hii siku. Na ikabadilishwa maudhui ya kwamba badala ya kuwa siku ya kusikitika, basi iwe ni siku ya kuhamasisha, kuelimisha, kuhakikisha kwamba madhara hayo ambayo yalitokea basi hayawezi kutokea tena. Na ndio maana mnaona katika utaratibu huu tunaofanya sisi kama nchi, tunatoa elimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, walioko mbele yako ni kina mama wapatao 204 ambao wamama hawa wanafanya kazi katika sekta isiyo rasmi. Tunatambua kwamba sekta isiyo rasmi ina vihatarishi vingi sana kwa kukosekana kwa mifumo. Kwa hiyo tunawafundisha namna gani ambavyo wanaweza kuwa na mifumo ya kulinda usalama na afya zao. Lakini si hilo tu, tumeenda katika wachimbaji wadogo wadogo, tumeenda katika wasindikaji, kulikuwa na watu wa saluni, wa batiki. Wote hao tunafahamu kwamba wanafanya kazi katika mazingira hatarishi na ni sekta ambayo sisi tunaifikia na kuipa uzito kama jinsi ulivyokuwa umetupa maelekezo. Ilikuwa ni siku ya usalama na afya mahala pa kazi mwaka 2018 tulipokuwa Arusha, ulitoa maelekezo kwamba lazima tuiguse hii sekta isiyo rasmi, na sisi kuanzia wakati huo tumekuwa tukitekeleza hili, na mpaka sasa toka wakati ule tumeshafikia wakina mama wapatao 6,000. Na katika kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye maadhimisho, tulianza hizi program kama wiki mbili zilizopita za kuelimisha, na tayari tumefikia wajasiriamali wapatao 804. Na shughuli zote hizi za mafunzo zinagharamiwa na serikali kupitia OSHA. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya mwaka huu inasema tambua, jiandae na pambana na majanga. Wekeza sasa katika mifumo imara ya usalama na afya.
Aidha, wadau wa utatu katika masuala ya usalama na afya ambao ni shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA na chama cha waajiri Tanzania ATE pamoja na shirika la kazi duniani ILO walitoa salamu zao za maadhimisho.
Serikali, waajiri na wafanyakazi wote tunao wajibu wa kuhakikisha kuwa sehemu zetu za kazi ni salama. Hivyo ninapenda kutoa wito kuwa wote tushirikiane kuhakikisha kuwa tunatimiza wajibu wetu kwa kila mdau na kuhakikisha kuwa mahala pa kazi pako salama. Wajibu huu, Mheshimiwa Waziri, tuko nao sisi sote. Sisi wafanyakazi tuna matawi mpaka sehemu za kazi huko. Kwa hiyo upande wetu wafanyakazi tuchukue wajibu wetu kutoa taarifa pale ambapo tunaona mahala pa kazi si salama, kwa kuanzia sehemu ya mwajiri na ngazi za juu pia tutaweza kufikisha swala hili kunakotakiwa.
Pongezi nyingi ziwaendee Wakala wa Usalama na Afya Mahala pa Kazi kwa kuandaa maadhimisho haya. Tunapoadhimisha siku hii, ni vema tukatambua kuwa magonjwa yatokanayo na kazi na ajali kazini yanaleta mzigo mkubwa kwa serikali, waajiri na wafanyakazi husika, hivyo kuathiri tija na taswira ya kampuni husika. Hivyo basi, Chama cha Waajiri Tanzania tunatambua umuhimu wa kupunguza magonjwa haya na ajali kazini. Wakati serikali ikijikita katika kuongeza huduma za afya na usalama mahali pa kazi, ni vyema waajiri wote tukaendelea kuzingatia na kuzuia na kudhibiti magonjwa yatokanayo na kazi pamoja na ajali kazini.
Kwa niaba ya bodi tukukaribishe, tukushukuru kuja kushiriki hapa Mwanza, lakini pia tukuhakikishie kwamba sisi kama bodi kila siku tutakuwa tayari kuyapokea maelekezo ya serikali na kuyafanyia kazi kwa lengo moja tu, kuhakikisha kwamba wafanyakazi au mahala pote pa kazi panakuwa na mazingira salama, ili kusudi mfanyakazi aweze kuwa na afya njema, mfanyakazi aweze kuwa salama, ili aweze kutoa huduma kwa weledi mzuri. Mheshimiwa Waziri, wakati nakuja hapa pia nilikuja na salamu kutoka ILO. Walipenda sana kuja kushiriki hapa na kila mwaka huwa wanashiriki na wameshiriki katika maandalizi yote ya awali, lakini kutokana na hali ilivyo sasa hivi duniani kwamba haya mashirika ya kimataifa Yako chini ya uangalizi mkubwa, wengine hawaruhusiwi hata kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Lakini wameniomba niwafikishie salamu zao kwamba wanaheshimu sana UTATU, wanaheshimu wizara, wanaheshimu sana OSHA, na ni kwa sababu moja tu hawakuweza kuja, lakini wametuma statement yao yenye kurasa 3 inayojitosheleza ikikutakia kila la heri katika sherehe hii, lakini pia ikisema kwamba hapo hali itakapokuwa nzuri watakuwa tayari kushiriki kikamilifu.
Siku ya kilele ilihudhuriwa pia na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka Kamati ya Kudumu ya Bunge la Katiba na Sheria, ambayo miongoni mwa majukumu yake ni kushauri kuhusu utendaji wa taasisi mbalimbali zilizopo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu ikiwemo OSHA. Wabunge hao ambao walitumwa na Spika Mheshimiwa Job Ndugai kuhudhuria maadhimisho waliongozwa na kaimu mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka, ambaye aliambatana na wajumbe wa kamati hiyo Mheshimiwa Asha Juma na Mheshimiwa Elibariki Kingu. Aidha, ujumbe huo wa Spika uliwahusisha wenye viti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya masuala ya ukimwi Mheshimiwa Fatma Taufik pamoja na kamati ya sheria ndogo ya Mheshimiwa Jason Rweikiza. Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka akapata fursa ya kutoa salamu kwa niaba ya wabunge wenzake.
Kwa niaba ya Kamati ya Katiba na Sheria, utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba tunashukuru kwa kuendelea kushirikiana na kamati yetu ya Katiba na Sheria katika majukumu mbalimbali na hasa katika pia usimamizi wa taasisi muhimu kama hii ya OSHA ambayo inasimamia usimamizi wa usalama mahali pa kazi, lakini kwa ofisi ya Waziri Mkuu kuweza kutambua umuhimu na kulishirikisha Bunge kama muhimili, tunaomba utufikishie salamu zetu za shukrani. Lakini nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambavyo ameweza kutupa ruhusa na kuturidhia sisi pamoja na wenzangu kuweza kuwakilisha kwa niaba ya Kamati ya Katiba na Sheria, lakini bunge zima kuja kwenye shughuli ya OSHA. Tunamshukuru sana.
Hafla ya siku ya kilele ilihitimishwa kwa kukabidhi tuzo kwa washindi mbalimbali wa shindano la tuzo za usalama na afya mahali pa kazi kwa mwaka 2021. Shindano hili huandaliwa na OSHA kila mwaka kwa lengo la kuendelea kuhamasisha wamiliki pamoja na wasimamizi wa sehemu za kazi kuzingatia viwango vya usalama na afya ili kuwalinda wafanyakazi dhidi ya ajali na magonjwa yatokanayo na kazi. Timu ya Kazi Salama Maisha Salama ilizungumza na washindi wa tuzo ili kufahamu tuzo hizo walizozipokea zina maana gani kwao.
Tumeshiriki maonyesho ya OSHA yanayotayarishwa na OSHA Tanzania, na tulikuja kwa kushiriki kwa maana ya kufundisha kada mbalimbali, mama ntilie, mafundi, lakini pia tulikuja tukiwa tumeingia kwenye kushindana, kwa sababu maonyesho haya yanaambatanisha na ushindani, na katika kushindana tumeweza kushinda zawadi 4 ambazo kwetu sisi zinatupa chachu ya kuzilinda mwakani 2022 mahali popote ambako yatatayarishwa maonyesho haya tena katika nchi yetu ya Tanzania.
Sisi kama TANESCO ni wadau wakubwa sana wa Wakala wa Afya na Usalama Mahali pa Kazi, yani OSHA, kwa sababu OSHA ndio wanaisimamia sheria ya afya na usalama mahali pa kazi ya mwaka 2003. Maonyesho ya mwaka huu kwa kweli yamefana, naweza nikasema hivyo, na tunashukuru Mungu kwenye haya maonyesho sisi tulikuwa tunashindania tunzo kwenye wanasema public sector. Tumeibuka wa kwanza kwenye public sector kama first winner. Kwa hiyo tunashukuru sana, na hichi kikombe ambacho tumekipata tunaamini kimetuongezea chachu ya ushiriki wetu, kwa sababu kama unavyojua mtu ukishakuwa wa kwanza huwezi kukubali ukawa wa tatu au wa pili. Kwa hiyo tutaendelea kupambana kuhakikisha kwamba masuala yote ya afya na usalama mahali pa kazi tunayasimamia kikamilifu na mfumo wetu unafanya kazi vizuri.
STAMIGOLD ni mgodi pekee unaomilikiwa na serikali ya Tanzania Kwa 100% na wafanyakazi wake wote ni wa Tanzania. Kwa hivyo ni mgodi wetu sote wa Tanzania. Kwa maonesho haya ya OSHA, kwa mgodi wetu sisi ni mara ya kwanza kushiriki katika maonesho haya, lakini pamoja na kuwa mara ya kwanza tumeweza kufanya vizuri sana na kuweza kupata hizi tuzo ambazo mnaziona hapa mbele. Basi tumeweza kufanya vizuri katika maonesho haya, tukaweza kupata ushindi wa tatu katika sekta ya madini, lakini vile vile tukawa washindi wa kwanza katika umahiri wa kufundisha ambayo ilikuwa ni tuzo pekee iliyotolewa. Kwa hiyo katika maonesho haya ni kwamba tumejifunza mambo mengi na tunaishukuru OSHA kwa kuleta maonesho haya katika kanda ya Ziwa ambao ni hapa Mwanza, ambao anakuwa ni mwakilishi wa kanda ya Ziwa. Ni kwamba wameweza kutoa elimu mbalimbali na sisi kama washiriki wao ambao ni STAMIGOLD pia tumeweza kushirikiana na OSHA kutoa mafunzo mbalimbali yanayohusiana na usalama na afya kwa wafanyakazi, lakini pia katika ngazi ya familia.
Naam, hivyo ndivyo siku ya usalama na afya mahali pa kazi duniani ilivyoadhimishwa katika uwanja wa Nyamagana unaobeba jina la wilaya iliyopo uwanja huo, jambo ambalo lilitusukuma kuzungumza na mkuu wa wilaya hiyo Daktari Phyllis Nyimbi kwa lengo la kupata tathmini ya namna maadhimisho hayo yalivyonufaisha mkoa wa Mwanza, hususan wilaya ya Nyamagana.
Sisi katika wilaya yetu ya Nyamagana, ndani ya mkoa wa Mwanza tuna wilaya 7, lakini sisi wilaya ya Nyamagana tumeweza kupata dhamana ya kuweza kuwepo kwa maonyesho yaliyoendeshwa na OSHA. Maonyesho hayo yameweza kufanyika katika viwanja vya Nyamagana na yameweza pia washiriki wa yale maonyesho walikuwa ni taasisi mbalimbali, taasisi za upande wa madini, biashara na viwanda, lakini vile vile mabenki, lakini vile vile na taasisi zinginezo TANESCO, Kilome na kadhalika. Tumenufaika katika nyanja mbalimbali. Cha kwanza kabisa tumeweza kupata elimu, kwani OSHA waliweza kuendesha mafunzo kwa wajasiriamali wapatao 800. Licha tu ya kuwapa ile elimu, waliweza pia kuwashirikisha namna gani ambavyo wanapaswa kufanya majukumu yao katika mahali pa kazi ili kuondoa adha na ajali ambazo zinaweza kujitokeza. Ndio maana wao kama wadau na kama wakala wa kuhakikisha usalama na afya mahali pa kazi. Kwa hiyo kwa kweli sisi kwa kuwepo kwa maonyesho hayo ambayo yameratibiwa na OSHA yametunufaisha sana, yametunufaisha kiuchumi, yametunufaisha kwa elimu, lakini yametupa nafasi kwa namna ambavyo wameendelea kusisitiza usalama na afya mahali pa kazi. Wamesema wanaenda kwenye taasisi zao na watahakikisha wanaimarisha usalama na afya kwa wafanyakazi wao. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana.
Mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu cha Kazi Salama Maisha Salama kwa siku hii. Kwa niaba ya mtayarishaji Eliuta Mbilinyi, mpiga picha Francis Vitus na msanifu picha ni Ramadhan Madebe. Nikutakie wakati mwema. Mimi ni msimuliaji wako, naitwa Omar Zongo.
OSHA kwa mahala pa kazi salama na afya salama, jikinge wakinge. OSHA, OSHA kwa mazingira ya kazi salama, afya salama.